Naibu wa chifu wa Ngiini katika kaunti ya Machakos, Leah Ngutu, anaishi kulingana na msemo huu: Kiongozi anajua njia, anafuata njia na anaonyesha njia. Kupitia uimbaji, Leah anatumia talanta yake kutangamana na wenyeji katika kata yake ndogo, kuwatia moyo vijana na kutatua uhalifu. Kama tunavyokuarifu ni kuwa kuhusu jinsi mtindo mpya wa uongozi wa Leah umefanya kwaya ya kanisa la mtaa ambako yeye anashiriki kuimarika.
Huu ndio ujasiri tunao,
Miali laini ya jua kwenye ngozi ya Leah inampa ari ya kuimba.
jina lake Yesu tutapata.
Huyu ni Leah Ngutu, ana majukumu mengi, mojawapo ikiwa ni naibu wa chifu katika kata ndogo ya Ngiini, kaunti ya Machakos. Tukiingia katika kanisa la New East Africa ni rahisi kumtambua. Sauti yake inayowiana na nyimbo za kusisimua ikiteka mioyo na roho za vijana kwa wazee, wale waliochoka kiroho na wale wenye furaha. Leah anasema uimbaji umemwezesha kutangamana zaidi na wakazi katika kata yake ndogo na kufahamu shida zao.
Imekuwa nimepata information sana nikienda kanisa, na nikiwa kanisani watu wako free na mimi sasa wanioni kama chief, waniona huyu ni mtu wa kawaida, ni mshiriki wa kanisa. Nimekuwa tu mtu wa kawaida kwao. Kama hapa hata wananichezea, unaona. Sasa ukiona wacha tumwambie hapa kuna bangi iko mahali. Sasa najua tu kuna kama nikipata wakati wangu najipeleka hapo sasa, naenda kuangalia hiyo bangi kama ni ukweli. Kuna mama amedhulumiwa mahali, nitaenda hapo niangalie, nione kweli amedhulumiwa ukweli ama ni nini.
Kadhalika anasema hii imemwezesha kuwatia moyo vijana na kuwahimiza kuacha kutumia dawa za kulevya.
Hata naitumia pia kwa kufight drugs kwa youth wetu, wameacha kuvuta bangi, na nimeona a very big change in my sub-location. Hata wasichana wengine nasikia tu wanasema tu tunataka kuwa kama chifu wetu, wanafurahia. So I've been a role model to many.
Mchungaji na washirika wanakubali kwamba kamwe hawajawahi kukutana na kiongozi kama huyu.
Na assistant chief ambaye tuko naye hapa, ambaye wakati watu wanaona anapokuja kanisani wanamwangalia, wanaona kweli neno la Mungu ni la maana, kwa maana kama assistant chief anaweza acha kukaa nyumbani na kuja kanisani, si anafanya wale wengine wanafuruta wanakuja kanisani.
Wakati ambao na train hii kwaya, huwanga nafurahia sana juu hii kwaya ni mix up, iko na youth, iko na wamama, pia iko na assistant chief. So nikisimama tu hivi vile na wafunza, huwanga naona kibawa ambao Mungu amenipatia juu kufunza hao watu wote hivi, hiyo inaonyeshana Mungu amekuita.
Hii imeipatia kwaya hiyo sifa tele.
Wakati tunaenda nje kuimba like kwa functions za watu, tumekuwa tukiwahimiza na hizo nyimbo ambazo tunaimba.
Sasa hivi tulikuwa na mkutano wa assistant chief hapa Ngiini, na hii kanisa letu likaalikwa. Walikuwa wengi na waliimba vizuri mpaka hata mimi nikafurahia na watu wakafurahia, wakaanza kuuliza hiyo kwaya ni kwaya kutoka wapi.
Leah anaamini katika usemi huu: ikiwa matendo yako yanawachochea wengine kuwa na maazimio zaidi, wajifunze zaidi, kufanya zaidi na kuwa zaidi, wewe ni kiongozi. Sarafina Robi, Darubini. Naam, heko kwako Leah na kwa viongozi wengine kama wewe.